Akizungumza katika ziara aliyoifanya kwenye mkoa wa Kaskazini Unguja kuangalia changamoto za huduma hiyo, amesema watahakikisha baadhi ya visima vinafanyiwa matengenezo makubwa kuona wananchi wanapata maji bila usumbufu.
Imani yangu kwamba katika mwezi wa Oktoba upatikanaji wa maji Donge utaongezeka, lakini katika mwezi wa Disemba utaongezeka zaidi. Na mimi kama Mungu akiniweka hai, akaniweka katika wizara hii, katibu, tukumbushane mwezi wa Disemba nitakuja tena katika eneo hili kuona tathmini ya ziara imekwendaje.
Mapema wananchi wa mkoa huo wa Kaskazini Unguja wamesema hali ya ukosefu wa huduma hiyo muhimu imekuwa ikiwarejesha nyuma kimaendeleo. Hivyo wameiomba kupatiwa ufumbuzi wa kudumu tatizo hilo pamoja na kusogezewa kituo cha kulipia huduma ya maji safi na salama ili kuepusha kufuata huduma hiyo Mahonda.
Kilio chetu kikubwa, kwanza tunaomba hii wizara uisimamie vizuri, kwa sababu majibu wanayoyapata wananchi kwenye kufuatilia wanajibiwa majibu sio na watendaji.
Hatupati Donge kweli, na tunawashukuru sana viongozi wetu wa jimbo, wamejitahidi sana kuchimba visima.
Ila akija mheshimiwa fulani hapa, hata siku alikufa marehemu baba yake mwakilishi, yalitoka maji mpaka mifereji ambayo dume ilikuwa haitoki. Wanajua mheshimiwa rais hapa leo anakuja. Sasa hii si utendaji wa kazi.
Na kama isingelikuwa juhudi za waheshimiwa wetu wabunge na wawakilishi kutusaidia kutuchimbia vile visima kimoja kimoja, korona ingelirudi Donge.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Suleiman ametembelea maeneo ya Donge, Kijini, Kilimani, Matemwe na Mfenesini. Nikiripoti ni Hamisu Ali wa ZBC.